Vile ananihubiria mimi, nenda angalia kwenye TV, nikasema ina maana huyu mzee kama anajua kabisa yani mimi hali ninayoipitia. Nikawa namwangalia nimesikitika. Anasema ni rahisi sana mtu akikukataa mkatae. Nikalishika hilo neno, limenisaidia sana kwenye maisha yangu.
Amen.
Yaani mtu akikukataa usihangaike, kataa na wewe mkatae.
Amina.
Akikuona wa nini, muone wa kazi gani, maisha yanaendelea.
Amen. Amen.
Akikusumbua funga na namba yake isikupate. Unaendelea na maisha yako. Usitafute shida ya moyo. Unajua moyo ni kitu cha msingi cha thamani sana. Unauwazisha na vitu visivyohusika. Kama riziki yako ipo, ipo tu. Mwanadamu hawezi kubeba riziki yako. Mwenye riziki yako ni Mungu. Kwa hiyo mwanadamu Mungu huwa anamtumia tu. Huyu kama anaonekana haeleweki, Mungu anatumia mwingine. Mungu ni mwaminifu sana, hajawahi kumwacha mtu. Majaribu huwa yanakuwa magumu pale unapoanza kuwafikiria watu, yule naye akanitendea hivi na yule naye akanitendea hivi, unabaki huko peke yako, unakaa peke yako peke yako, unakuwa unalia tu, machozi yanatoka, unatafuta nyimbo zile za kuabudu za machozi, za machungu. Shike mkono jirani yako, mwambie achana na habari hizo. Hapa ni mwendo wa kufurahi tu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena kwenye kipindi ambacho unaona una mawazo, unaweza ukatafuta hata nafasi ukatoka toka out. Ukajitoa out hata wewe mwenyewe, unatafuta kipesa hata cha kukopa. Hata ka 10,000 hivi. Unaenda unachoma nyama yako, unachukua soda, unatikisa mkono namna hii. Unakula kidogo. Piga na picha. Hata watu wanasema wewe umepata matatizo wewe. Mimi labda mwingine, mimi huyu. Wanadamu huwa wanapenda hivi. Akikukosea uhuzunike.